Timu bana, timu zinatokea kwa sababu pia maslahi. Maslahi yanafanya watu wawe na timu pia na sio vibaya kuwepo na timu. Timu zinasaidia kuwa na competition ya muziki. Unajua muziki pia ukihitaji kuwa na timu inakuwa unazungumziwa watu hype bana, timu fulani imekuwaje. Ndio maana hata kwenye mpira kuna timu, kuna hiki na hiki hapa. Kwa ile inasaidia uwepo wa timu kwenye muziki ni mzuri, kwamba kuna kuwepo na competition, ni watu wasirelax kwamba bana, muziki mimi naweza kuimba na leo kusingekuwepo na timu Diamond na timu Kiba wala timu Konde Gang, tusingekaa leo tukazungumzia muziki fulani, bana Diamond anaweza, Harmonize anamkimbiza Diamond, Diamond anamkimbiza Harmonize, Alikiba, yaani mambo yasingekuwepo. Ndio maana zamani kulikuwa na timu Alikiba, timu Diamond. Hii ilikuwa inamfanya pia Alikiba afanyaje, arudishwe kwenye muziki, kwa sababu Alikiba kipindi fulani alikuwa ni msanii wa zamani sana, kwa hiyo alipotea. Kwa ile timu nani Alikiba Diamond ni mkali, hii inamfanya watu wamzungumzie, waanze kupenda nyimbo zake na yeye awe na moyo kutoa. Kwa hiyo timu zina, kwa upande mwingine timu zinasaidia, lakini tofauti na wenzetu wale wa Nigeria, timu zao ni timu za michongo ile, kwamba inakuwa ni timu tu yani kwa mashabiki, lakini as long as wao pia wanafanyaje, wana meet. Sasa shida ya wasanii wetu, tuache ule unafiki. Mtu anaweza anaenda kusema kitu kimoja kwamba mimi nataka tuwe na timu, tuwe na timu za uongo kwa mashabiki, lakini mtu msanii huyo huyo mwenyewe haonyeshi hicho kitu kwa wasanii wenzake kwamba tuwe na timu, tuna timu binafsi, tuwe na timu, tuwe na utimu wa nani wa kuonyesha mashabiki tu kwamba, lakini nani kiundani zaidi tusiwe na timu yoyote. Lakini sio kweli. Onyesha watu kwamba wewe ni mzalendo, kwamba tunaonyesha watu kwamba huku nje tuna utimu, lakini sisi ni wazalendo tunakutana. Lakini hayo hayapo. Huu ni unafiki, tena sio mnafiki tena mkubwa tu. Kwa hiyo ni bora anzisha hicho kitu mwenyewe kwamba sisi sio wana, tufanye unafiki wa muziki ndio sawa, lakini sasa lili unaonyesha kweli huo sio kwamba ni kweli huyu mtu simchukii si nini, kwa sababu tunasikia mambo yapo kwamba tuna redio kati ya baina redio na redio hazipigi nyimbo za wasanii wengine, ni kwa sababu tu kutokuwa na maelewano kati ya timu fulani na timu fulani. Lakini tungekuwa wazalendo kweli, tuonyeshe mashabiki kwamba sisi sio hizi timu ni timu tu za uongo uongo, ili tutengeneze mashabiki wengine. Tungeruhusu hata nyimbo zingine zipigwe Clouds, zipigwe Wasafi, zipigwe TV. Kuna nyimbo zingine zipigwe TV, kuna nyimbo zingine zipigwe Wasafi, nyingine zipigwe Clouds. Na kuna saizi kuna zimesha, yani timu hizi zimeshagawanya mpaka wasanii. Kuna wasanii wa Clouds, kuna wasanii wa TV na kuna wasanii wa Wasafi. Sasa hii kitu haisaidii. Basi tukisema kwamba bana tunaamua kuwa na ule utimu wa nani wa kwamba utimu wa ule wa uongo uongo kwamba bana tuonyeshe mashabiki tuna utimu, tutengeneza mashabiki wapya na kutengeneza hela kupitia utimu, basi uwepo. Lakini pia lili kwamba sisi hatuna utimu, basi watuonyeshe wao wakubwa waliotangulia, basi waanze kwamba tumeona kina Burna Boy, kina nani, kina Wizkid, wale kule kwao Nigeria wana utimu, timu Burna Boy, timu Wizkid, timu Davido. Lakini wao wenzetu wanakutana kwenye majukwaa ya Uingereza huko, wanapandishana, wanaimba. Kwa hiyo kitu cha tofauti sana. Kwa hiyo hao wanaosema kwamba tuacheni unafiki, tufanye hiki na hiki, basi waanze kuonyesha watu kwamba bana kweli sisi sio wanafiki. Tunataka nini? Tunataka timu. Huu timu tunaofanya ni wa kinafiki kweli. Kwenye lili, tuje kwenye lili kweli, tutategemea hata siku moja leo kwamba labda kuna mtu kaandaa show msanii mmoja labda katika collaboration ambao wameshirikiana wasanii hao, labda kipindi hicho hawajatengana, mmoja kaandaa show pale kubwa. Tunategemea labda siku moja awe surprise kwamba he, tunamuona leo msanii huyu hapa leo tukaba kwenye lebo fulani alishirikiana na nyimbo fulani, anatokea katika kipande chake cha nyimbo anafanyaje, anaimba. Inakuwa ni supply na itakuwa ni show moja kubwa sana, na mashabiki wataenjoy kwamba he, tulitegemea kwamba sisi hawa watu wanagombana, lakini mwisho wa siku inakuwa motivation. Hicho kitu ni kizuri sana.